Saeli, meneja mawasiliano wa kampuni ya simu za mkononi ya Tigo. Leo tuko hapa pamoja na wabia wetu ambao ni TANTRADE au kwa Kiswahili Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara hapa Tanzania. Na mnajua kabisa huu msimu unakuwa una nini tunapokuwa tumekutana na TANTRADE. Kama Justin alivyotangulia kusema, Tigo Tanzania kwa mara ya nne sasa tumekuwa wadhamini wakuu wa eneo la mawasiliano kwa TANTRADE au kwa mamlaka ya usimamizi wa biashara, maendeleo ya biashara Tanzania au TANTRADE. Na tumefanya hivi kwa malengo makuu mawili. La kwanza, Tigo tunajua kwamba inafanya kazi hapa Tanzania na tumekuwepo hapa sasa kwa zaidi ya miaka 20. Lakini tunafanya kazi na jamii. Kwa hiyo tunapofanya kazi na jamii tunakuwa na wajibu wa moja kwa moja kuweza kuendeleza au kuwekeza kwenye jamii. Na udhamini huu ni moja ya dhamira hiyo ya Tigo ya kuweza kuwekeza kwenye jamii, na hasa sasa tunapokuwa kwenye msimu huu wa SABASABA katika maendeleo ya biashara na ukuzaji wa uchumi hapa Tanzania. Tunajua kabisa kwamba kipindi hiki kinapoanza tarehe 28 nafikiri mpaka katikati, mpaka tarehe 8 mwezi huu wa 7 kunakuwa kuna msimu wa maonyesho ya biashara ambao ni msimu ambao unajulikana Tanzania nzima, ni maonyesho ya kimataifa haya. Kwa hiyo unapokuja msimu huu sisi tuna wajibu kabisa wa moja kwa moja wa kuweza kuchangia au kuweza kuchangia serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dhamira yake hiyo ya kuonyesha ya maonyesho ya biashara imekuwa ikifikiwa. Na kama tunavyojua kwamba serikali ya awamu ya 5 ni maendeleo ya viwanda na kuhakikisha kwamba Tanzania imekuwa na uchumi ambao unategemea zaidi kwenye viwanda. Hiyo ni dhamira ya kwanza ya Tigo. Dhamira ya pili ni kama ambavyo mnajua, kama ambavyo nimesema, ni kuhakikisha kwamba tunasaidia serikali katika kuhakikisha vision yake ya kuwa na uchumi wa viwanda imekuwa imefanikiwa. Tunajua kwamba hii ni forum mojawapo au SABASABA ni forum mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunawafikia wafanyabiashara wanakuwa wanaonyesha, wafanyabiashara na wenye viwanda wanakuwa wanaonyesha bidhaa zao na ubunifu wao kwa ajili ya kuwafikia Watanzania ambao ndio walaji wakubwa.
Kwa jina naitwa Teresa Chilambo, ni mkuu wa mawasiliano kutoka Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, management pamoja na wafanyakazi wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TANTRADE, ambao ndio waratibu wakuu, wao ndio tunaosimamia katika kuandaa maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwashukuru kwanza Tigo kwa mara nyingine kwa msimu huu wa mwaka 2019 kuweza kutufadhili katika eneo la mawasiliano katika maandalizi mazima ya maonyesho haya. Kama tunavyojua, bila mawasiliano biashara haiwezi kwenda. Hivyo tunaishukuru kampuni ya Tigo ambapo wameweza kufanya katika msimu huu kuwarahisishia wafanyabiashara watakao kuja katika maonyesho haya ambao ni washiriki, lakini hata watakao kuja kutembelea kwa kuwapa ofa mbalimbali ambazo zitarahisishia katika kusaidia kuweza kufanya biashara zao very smoothly. Maana biashara bila mawasiliano haiwezekani. Kwa hiyo wameweza kuwasaidia katika kuwasaidia kuweza kupanua mitandao yao. Tunakuwa na maonyesho haya kwenye lengo la kupanua mitandao ya kibiashara. Kwa hiyo mtu anapopanua mtandao wa kibiashara ina maana kwamba hata eneo la mawasiliano linapanuka pia. Kwa hiyo tunawashukuru mtandao wa Tigo kwa kuweza kutufadhili katika eneo hili na kurahisisha eneo la mawasiliano.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.